Kwenye mauzo. Kuanzia kama nilivyosema mwaka 2020 mauzo ya mkonge kwa soko la ndani kwa mwaka zilipatikana shilingi bilioni 36. Bilioni 36 milioni 75 na elfu 95,351. Hiyo ni masoko la ndani tu tulipata hilo. Kwa soko la nje tuliweza kuuza tukapata dola milioni 41 laki nane elfu thelathini na saba nukta nne mbili, yaani na shilingi 7.42. Sasa bilioni 41 ukiweka kwa rate ya dola ya 2000 ni takriban bilioni 100 na kitu hivi kwa hizo milioni 41 dola. Kwa hiyo ukijumlisha na hizi bilioni 36 ni kama vile kwa mwaka mzima ni kama kwenye bilioni 150 plus hivi, kwamba ndio mapato ya nchi kutokana na zao la mkonge. Kwa mwaka uliofuata 2021 tukawa tumepata pesa za nje, pesa za ndani, soko la ndani. Soko la ndani likatuingizia shilingi bilioni 41 milioni 712 elfu moja, laki moja na themanini na nne mia tano hamsini na saba nukta saba tano, yaani na senti 75, na soko la nje ikawa imetuingizia dola milioni 47 laki saba na moja mia nane na mbili na senti 65. Kwa mwaka 2022 tukazalisha, I mean, tukauza nje, tukauza ndani, soko la ndani tukauza bilioni 43 milioni 275 laki nane ishirini na tisa mia moja thelathini na nane nukta nane sifuri, na senti 80. Na soko la nje tukawa tumeingiza dola milioni 56 laki nne arobaini na saba mia saba themanini na tano nukta saba mbili. Na kwa takwimu za mwaka huu 2023 Januari mpaka Juni tumeuza ndani bilioni 23 milioni mia saba themanini na tano laki tano kumi na tano na mia saba tisini na mbili na senti hamsini, na soko la nje tukawa tumeuza dola milioni 41 laki moja tisini na tano mia moja sabini na tisa na senti 19. Kwa hiyo kwa hii mwaka 2023 kama nilivyosema ni nusu mwaka tu, takwimu za Januari mpaka Juni 30. Kwa hiyo ni upande wa mauzo, namna ambavyo soko la mkonge linavyo perform. Tumeona kwamba takwimu zinaenda zikipanda na fedha zikiongezeka tangu jitihada za serikali zilipoanza mwaka 2020. Kwa hiyo kwenye upande wa mauzo ya bidhaa ya mkonge, mwaka 2020 tumeingiza pesa za ndani, soko la ndani bilioni 7 mwaka 2020. Mwaka uliofuata, yaani kwa soko la nje tukawa tumeuza bidhaa ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 5.7. I mean, shilingi, I mean dola za Marekani, soko la nje milioni 5.7. Dola milioni tano na laki saba themanini na tatu elfu mia tatu sabini na tisa nukta sita tatu. Hiyo ni soko la nje. Kwa hiyo mwaka 2021 tukawa tumeuza ndani bilioni tatu na laki nne, bilioni tatu na milioni mia nne kumi na tisa, laki nne kumi na sita elfu mia tano sitini na tano na senti 14, na kwa soko la nje tukawa tumeuza bidhaa za mkonge za thamani ya shilingi bilioni 5.3. Mwaka 2022 tukawa tumeuza ndani bidhaa za mkonge za thamani ya shilingi bilioni 2.5, na soko la nje tukauza mkonge wa thamani ya dola milioni 4.3. Kwa hiyo hali ya masoko ni nzuri kwa sababu bei ziko stable, na kwa sasa hivi kuanzia mwaka 2021 mpaka hivi sasa tumeuza mkonge kwenye nchi takriban 26. Na mnunuzi mkuu sana wa mkonge wa kwetu Tanzania ni China, ambayo kwa takwimu za mwaka 2021 ilinunua takribani asilimia 57 ya mkonge wote ambao umezalishwa. Kwa nchi zingine ambazo zinafuata kwa kuzalisha mkonge ni Saudi Arabia, Nigeria, Spain, Philippines, Libya, Togo, Morocco, India, Egypt, Ghana, Kenya, Netherlands, Pakistan, Ivory Coast, Germany, South Africa, Iraq, Japan, Uingereza, Gambia, Israel, Cameroon, Palestine, Senegal na Guinea. Takriban nchi 26, lakini kila siku nchi zinaongezeka na hivi karibuni tumeanza kupata order za kutoka South Korea na nchi zingine ambazo hatukuwahi kufanya nazo biashara kabisa, lakini kutokana na interest ya matumizi ya nyuzi asilia, kwa maana natural fibers, mataifa yote duniani sasa yanarudi kwenye nyuzi asilia. Sasa fursa zilizopo kwenye kilimo cha mkonge au kwenye sekta ya mkonge ni nyingi. Fursa ya kwanza kwa kila mtu ni kilimo cha mkonge wenyewe. Kilimo cha mkonge si ghali kama ambavyo inadhaniwa. Kama umeweza kulima mahindi japo ekari moja au ekari mbili, basi njia ile uliyotumia kulima mahindi unaweza kulima mkonge. Na sifa pekee ya kuweza kulima mkonge ni kwenye ardhi ambayo haituamishi maji. Kwa hiyo utaona Tanzania sehemu kubwa ya karibuni nchi nzima unaweza kulima mkonge. Isipokuwa tu sera ya Wizara ya Kilimo ni kwamba hatuwezi kulima kila zao kila sehemu. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba tutalima mazao hasa haya makubwa kwa corridors. Nasema kuna maeneo ambayo yanafaa kwa kilimo cha mkonge yatiliwe mkazo huko Tanga, Morogoro na Pwani na mikoa hii ambayo inafanana. Then kuna maeneo ambayo kulima korosho na maeneo mengine kulima mazao mengine. Kwa hiyo kila zao linakuwa na corridor zake. Lakini kwa maana ya sifa, mkonge unaweza ukalimwa popote nchi hii, ukiondoa maeneo yale ambayo yanalimwa mpunga tu. Kwa hiyo pengine changamoto ambayo utaipata kwenye mikoa ile ambayo ina baridi kwa muda mrefu na haina jua muda mrefu, mikoa kama Iringa na baadhi ya maeneo ya Mbeya ambayo ina baridi, baadhi ya maeneo, ni kwamba mkonge wako utastawi na utakuwa na majani mazuri sana ya kijani, lakini kiwango chake cha nyuzi kitakuwa kidogo. Kwa hiyo utakuwa ni mkonge wa mapambo zaidi, kwa sababu mkonge unahitaji jua kutengeneza nyuzi, na hiyo ndio sifa pekee ambayo inaweza kuzuia wewe usilime mkonge maeneo kama hayo ya nyanda za juu kusini. Lakini nasema mkonge unaweza kulimwa popote pale, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo utakuwa mkonge wa mapambo na kuna baadhi ya maeneo utakuwa ni mkonge kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo fursa ya kilimo cha mkonge yenyewe ni fursa nzuri, ni kwa sababu ya bei na mahitaji ya mkonge. Fursa nyingine ni biashara ya kununua na kuuza nyuzi za mkonge na bidhaa za mkonge. Wako vijana wamejiajiri kwenye eneo hilo, wananunua mkonge kutoka kwa wakulima wadogo wadogo, wanauza kwa wakulima, kwa wanunuzi wakubwa, au wana export, wanapeleka nje ya nchi. Na wote hao wanasajiliwa na bodi ya mkonge kama wanaitwa wafanyabiashara ya mkonge au sisal traders au dealers. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo mtu anaweza kujiajiri kwa kupata mtaji na kuanza kununua kidogo kidogo mkonge na kuuza kwenye masoko mengine. Lakini utoaji wa huduma ya uchakataji ni fursa nyingine. Kuna watu wenye mitaji yao wamejitolea, wananunua mashine za kuchakata mkonge na kuanzisha kituo cha uchakataji. Na gharama zetu sasa hivi ziko kwenye wastani wa shilingi milioni 1, 800,000 mpaka milioni 1 kuchakata tani moja ya mkonge. Kwa hiyo ukiwa na mashine ambayo inakuchakatia tani 4 kwa siku, maana wewe unaweza kuingiza milioni 4 kwa siku moja ukiwa umeketi, unachukua pesa yako kutoka kwenye mitambo yako ambayo inachakata mkonge wa wakulima wadogo. Hawana mashine wao, wanaita kwako kuchakata, unawachakatia, unawapa mkonge wao au unaununua wewe na kuuza sehemu zingine. Kwa hiyo ni fursa nyingine ya utoaji wa huduma za uchakataji. Watu wanaweza kuanzisha vituo vya uchakataji na kufanya biashara. Lakini pia kuna utengenezaji wa bidhaa za mkonge kibiashara. Mfano chakula cha mifugo. Mkonge ni chakula kizuri sana cha yale mabaki ya mkonge ambayo tumekuwa kwa miaka yote tunayatupa kama vile ni uchafu, lakini ni chakula kizuri sana cha mifugo. Mkonge ukichanganywa na protini kidogo ya mashudu ya alizeti na ukichanganywa na carbohydrate nini wanga unatokana na mapumba ya mchele, ya mapumba ya mpunga au mahindi, kwa ratio, kwa viwango fulani vya kitaalamu, unapata mchanganyiko mzuri ambao ni chakula kizuri kinachofaa kwa wale ambao wanafanya miradi ya unenepeshaji wa ng'ombe. Nipende kuhitimisha kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada zake za kufufua na kuendeleza kilimo cha zao la mkonge nchini. Lakini napenda pia kutambua mchango mkubwa wa mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alianza hizi harakati, rais wa awamu ya tano, kuanzisha mchakato wa mageuzi kwenye zao la mkonge. Pia pekee nimshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa maelekezo ya serikali katika kufanya maboresho, mageuzi katika zao la mkonge, pamoja na Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo. Napenda pia kutambua mchango wa Mheshimiwa Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita, ambaye mwaka 2019 wakati serikali inaanza harakati za kufufua zao hili alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Tanga, na yeye alikuwa ni sehemu Ya chachu ya kuanza mabadiliko na kuboresha kilimo cha mkonge kwa mkoa wa Tanga na hatimaye kwenda kwenye mikoa mingine.